Tafadhali huyu mama Agnes Kagure naomba mumpatie kura, tuangalie uongozi wa mama hapa Nairobi, kwa sababu hapa Nairobi tumejaribu kuchagua wanaume wameshindwa na kazi. Mimi naomba tukipatia Agnes Kagure na kuambia hatutalala njaa, hatutakosa kazi, hatutakaa kwa gunia venye unaona venye watu wamejishika kwa sababu ya Sakaja.
Kabisa.
Na watu walipigia Sakaja na venye wamejishika, wanajihurumia. Tulichagua gavana mgani Nairobi? Angalia venye Nairobi inakaa. Nairobi mwenyewe unatembea, uko na tension, unaangalia simu yako, unaweza kutana wale vijana wa Sakaja wakunyang'anye simu. Mimi nataka niambie Sakaja, unaona wale vijana ulipatiwa jaba, wale wapigange kura, wale ni watu wanakula jaba, watu wana future, waweze kupigia kura. 2027 tunakushika na hizo pikipiki zako zote, tunakusafirisha uende ukae Turbo na bibi yako. Na hata bibi ya Sakaja hatujui. Mtu mwenye hana familia tulimchagua nini? Ushaisikia mtoto wa Sakaja? Mimi nataka niwaambie nikimalizia wanabunge, tusimame na Agnes Kagure na mtu yote mwenye anataka kusimama na chama ya mama, kuja unione pale nyuma, tutakupatia ticket. Wewe kitu utafanya, utafute wale watakupigia kura. Magari tutakupatia, kila kitu tutakupatia, tutakulipa kila kitu.
Amesoma mpaka wapi huyo mama?
Mama amekubali na aliniambia ako na ticket ya Oria.
Amesoma mpaka wapi? Na yeye ni lawyer ama amekuja tu?
Oria anaenda kusimama senator Siaya County kwa sababu najua Raila atakupatia ticket, atakupatia Raila, wewe una pesa, Raila atakupatia ticket. Ticket chama ya mama.
Ah.
Kama una pesa utapatiwa. Bora upatafute mwenye anakupigia kura. Sasa Kagure, naomba tunaleta Oria kwa hapo.
Kagure. Yeye ni lawyer ama anataka tu?
Naomba tafadhali msimame na mama Agnes Kagure. Wameleta hapa maada ya katiba. Nimesikia William Samoei akisema mzuri ati on 27 kutakuwa na holiday. Na hiyo siku itakuwa holiday na watu wataenda kazi. Mimi nashindwa holiday gani yenye watu wanaenda kazi. Mimi najua katiba inasema hivi, siku ya holiday inafaa watu wakae kwa mlango zake. Mtu yeyote mwenye ameandikwa na serikali ama mtu yeyote mwenye ameandikwa na muhindi, mtu yeyote mwenye ameandikwa na mtu yeyote, afa siku hiyo, siku inakuanga holiday, na siku hiyo imeruhusu wewe kuandikia huyo mtu ameingia kazi. Hiyo siku hiyo inakuanga unaandikiwa. Sasa mimi nashindwa, president anasema ati watu ni siku ya holiday na watu wasiende kazi, waende kazi. Mimi nataka niwaambie kitu moja. William Samoei Ruto anajua mambo ya katiba, lakini hajui kutumia katiba, hajui kufuata mambo ya katiba. William Samoei Ruto hajui mambo ya katiba. Ukiangalia president wote tumekuwa nao wote, hakuna siku ya holiday ilishaikuwa watu wakaenda kazi. William Samoei Ruto ameweka history. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Mimi nimesikia watu wanakuja hapa wanasema two term. Kuna watu kama mimi wanasema one term. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Mimi kama Mjaluo original Onagi, mimi nasema ni one term kwa sababu gani? William Samoei Ruto kutoka ingia kwa hii uongozi, mimi sijaiona kitu ya William Samoei Ruto ametufanyia maana, kwa sababu naweza sema two term. William Samoei Ruto kutoka ingia kwa uongozi ni kupatia Maoria ID tu ndio kitu amefanya maana. Kwa sababu unapata Oria wanakuja hapa na koti zimelemaa hivi, wanakuja kusema hapa ati Ruto 10 bila break. Sasa hii sasa William Samoei Ruto akisimama asema wanyang'anye ID waende kwao, watasema hivyo. Unajua Oria wameingizwa tu kwa mlango ya nyuma kwa sababu William Samoei Ruto anajua weche watafanywa Tharaka Nithi yake itatoka pale kwao. Lakini Tharaka Nithi ilikuwa inategemea ni ya Mount Kenya, Tharaka Nithi ya Mount Kenya imeshaenda. Sasa kwa sababu anategemea Oria. Na Oria nao hawezi piga kura. Unajua Oria ni watu wanakula jaba. Atasahau. Atakula jaba hadi asahau aenda pigia George Natembeya kura. Na akesha hadi asubuhi. Sasa huyu mtu atakula jaba saa ngapi naenda apige kura? Ako tu hivi kameshika veve kameshika, atapiga kura saa ngapi? Sasa mimi nataka niambie Oria 2027 tunawasafirisha na huyu jamaa yetu, mwende mkae naye huko Somalia. Mwende mkule naye jaba. Sisi hatutaki mtu wa jaba. Nikiingia kwa mambo ya Raila nasema ati pesa sijui ni Raila alisema aje? Niambie, mnikumbushe watu wa Raila.
Haujui. Haujui.
Unajua mimi siwezi mambo za Raila.
Haujui.
Alisema
Pesa iende kwa
nikumbushe kwa Raila.
Kama hujui wache. Kama hujui acha.
Oda oda CDF.
Raila amesema pesa ya CDF.
Oh, nimeshapata. Raila amesema mzuri ati pesa itoke kwa ya CDF itoke kwa iende kwa governor. Itoke kwa MP iende kwa governor. Mimi nataka niwaambie ukweli, mimi najua sio kwamba kuambia Raila ukweli. Unajua Raila ukiona pale ameinsist anaweka kichwa pale, amechora.
Sasa Raila kuna kitu amechora hapo, sasa nataka achore niingiane. Sasa Raila unajua ameshachora majani. Ndio naona amechora majani na amechora na magavana, ameona wa MP wanamuosha. So naona aliona babu afuati mambo yake, akawacha mambo ya babu. Mimi naambia tu Raila ukweli. Aliona babu ameenda against ya kwake.
Aje.
Kwa sababu atake babu. Kwa sababu Raila alikuwa anataka pesa ya babu, babu akawasema mimi pesa yangu ni kufanyia watu wananchi, si kupatia Raila. Sasa ndio unaona sasa ameamua kwenda kudanganya magavana. Pesa ingia kwa magavana ndio achukue. Sasa mimi nataka niambie Raila, tunakupenda sana, lakini Kenya ni kubwa kushinda hata wewe pia. Sasa inafaa uende pia upumzike, uende usangwenye watu wa Bondo.
Kabisa. Kubali mzee.
Na watu wa Bondo nyinyi mmetufanyisha kazi ngumu sana. Huyu mzee tumemlea, tumechoka. Sasa huyu mzee pia aende apumzike. Mzee wewe utazikwa na pesa. Sasa tena unataka kusangwenye magavana. Na mimi nataka niwaambie ukweli. Mimi nakumbuka kama bado niko primary, kuna kabati zingine zilikuwa zinakujenga kubwa kubwa, maembe walikuwa wanaleta. Zimeandikwa CDF. Ama nadanganya? Mimi sijaiona gavana akileta kabati kama hiyo inaitwa CDF. Mimi nataka niwaambie hivi. Pesa tunataka ibaki kwa MP. Kwa sababu MP unaweza fika kwake rais, lakini ule jamaa magoons unaweza fika kwake aje? Ule jamaa goons, yeye akitaka kufika kwa maybe ukue goons, na mimi si goon. Sasa mimi nataka kusema hivi, pesa ibaki kwa MP kama kina Babu, wakina Jalango.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Unajua Raila ni mtu mwenye hapendi maendeleo.
Kabisa. Mzee, wachana pesa yetu. Yes.
Raila ni mtu sangwenya, wacha nimalizie.
Yes.
Raila ni mtu anapenda usangwenya.
Yes.
Sasa ameona vijana wadogo wakina Babu, wakina Jalango wanafanya kazi, ndio kwa sababu hataki pesa wakae nayo.
Yes.
Yeye anataka tu pesa ikie kwa mfuko yake kila siku.
Kabisa.
Wewe mzee, rudi Bondo upumzike na Ida.
Tumechoka.
Sijamaliza, na wacha nimwambie.
Wala.
Aenda akae na Ida nyumbani, si bibi yake. Mimi nataka niwaambie hivi. Ma MP unaweza mfikia rais. Wewe ushaona basari ya governor?
Hakuna.
Ushaona basari ya governor? Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wajinga hapa mnasema pesa iende kwa governor. Mimi tafadhali hata babu unaweza mpigia simu ashike, lakini ule guru unaweza mpigia simu ashike.
Saa ngapi?
Sangwenya. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Sisi 2027 asubuhi hadi the Kogwen saa 11 tutaweka Raila, tuweke na huyu mwizi wake huyu anaitwa nani?
Pastor.
Huyu pastor yake amejenga sijui kanisa kwa State House. Tumweke na huyu gunu wake, tumweke kwa ile gari ile barabara yake alikuwa amepangia Raila, tumsafirishe express.
Bara.
Apita akienda kukaa Bondo, mwingine aenda kaa Bondo, mwingine aenda kaa Narasho kwa mlango yake. Mwingine sijui hana hata bibi. Namalizia. Nataka niwaambie hivi 2027 tumeamua, na kama wewe ni muoga, enda ukae na Museveni kwake, kwa sababu kwa Museveni ndio kupigwa kiboko moja unarudi kwa nyumba. Lakini sisi 2027 wa magundi tutadili na nyinyi accordingly. Asanteni.
One time is real.